Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu: mkutano uliongojewa kwa hamu kati ya vigogo wawili wa Marekani na Korea Kaskazini sasa umefutiliwa mbali. Trump anasema sababu kuu ni matamshi ya kiburi ya Rais Kim. Vita ambayo haitajwi sana na ambayo imeleta madhila makubwa kwa watu wengi sasa imemulikwa. Vita hii imechacha Yemen. Maafisa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wako katika harakati za kuukabili ugonjwa wa Ebola kabla haujaenea zaidi. Kufikia sasa zaidi ya watu 20 wamekufa kutokana na Ebola.
Na katika michezo, timu ya Misri kushauriana iwapo wafunge Ramadhani wakati huu ambapo wanajiandaa kwa kombe la dunia au waakhirishe.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Rais Trump amevunja mkutano alopanga kufanya na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un mwezi ujao. Amesema haitokuwa sawa kukutana wakati huu kwa yale aliyotaka kuwa kwamba ni hamaki na uhasama wa wazi unaoonyeshwa na kiongozi wa Korea Kaskazini katika matamshi yake ya karibuni. Katika barua alomtumia Bwana Kim, Rais Trump alisema kuvunja mkutano ni hasara kubwa kwa dunia, lakini ameacha mlango wazi kwa uwezekano wa kufanya mkutano huo siku za usoni. Kulikuwa na matumaini makubwa kuwa mkutano huo hatimaye utasababisha Korea Kaskazini kufyeka kabisa silaha zake za nyuklia. Aisha Yahya ana maelezo zaidi.
Ulitangazwa kama mkutano wa viongozi wa kihistoria ambao ungeweza kuifanya Korea Kaskazini kuacha mradi wake wa nuklia. Lakini matumaini ya suluhu yalivunjwa Rais Donald Trump alipotangaza kuwa mkutano wa mwezi ujao na Kim Jong Un umevunjwa. Katika barua yake amelaumu matamshi ya karibuni kutoka Korea Kaskazini. Barua yake ilisomwa mbele ya baraza la Senate na waziri wa mashauri ya nchi za nje.
Dunia na Korea Kaskazini hasa imepoteza fursa kubwa ya kupata amani ya kudumu na ustawi mkubwa na utajiri. Fursa hiyo iliyoponyoka ni kitu cha kusikitisha sana katika historia.
Bwana Trump alipotokeza baadaye alionya kuwa jeshi la Marekani limesimama imara iwapo Korea Kaskazini itachukua hatua yoyote.
If and when Kim Jong-un
Ikiwa Kim Jong-un ataamua kushirikiana kwa mazungumzo na hatua muafaka, mimi nasubiri. Kwa wakati huu vikwazo vyetu vikali, hadi sasa vikwazo vikali kabisa, na shinikizo zitaendelea.
By far the strongest sanctions ever imposed.
Imekuja saa chache tu baada ya Korea Kaskazini kutekeleza ahadi ya kuangamiza mahandaki katika eneo la kufanya majaribio ya nuklia, hatua iliyofuata juhudi za miezi kadhaa za kidiplomasia.
It's not significant.
Hapa pahala sio muhimu kwa mradi wa nyuklia wa Korea Kaskazini siku za mbele. Wanaweza kufanya majaribio kwingineko, na inawezekana tayari wanapanga kufanya hayo kama akiba.
Serikali ya Trump inasisitiza kuwa Korea Kaskazini haikuwa ikishiriki vya kutosha katika maandalizi ya mkutano na hivyo kuzusha wasiwasi kwa mkutano pengine hautofanikiwa. Suala kubwa ni kitu gani sasa kinafuata? Aisha Yahya, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wabunge wa Lebanon wamemuidhinisha Waziri Mkuu Saad Hariri kuwa kwa muhula wa tatu licha ya vuguvugu lake lililo na waumini wengi zaidi wa madhehebu ya Sunni kupoteza viti vingi. Anatarajiwa sasa kuanzisha mazungumzo ya kuunda serikali ya muungano. Chama cha Hariri kilipoteza viti vingi kwa wanasiasa wa Shia wa Hezbollah katika uchaguzi wa mwezi uliopita, japo uteuzi wake bungeni ulitarajiwa. Burkina Faso imevunja uhusiano wake wa kidiplomasia na Taiwan. Katika taarifa yao walioitoa, hakuna hata sehemu moja walioitaja nchi ya China ambayo imekuwa ikishinikiza nchi mbalimbali kuvunja uhusiano na eneo hilo ambalo China siku zote inasisitiza ni himaya yake.
Taiwan sasa imeachwa na nchi moja pekee inayohusiana nayo kidiplomasia barani Afrika, Eswatini, ambayo zamani ikijulikana kama Swaziland. Na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kuwa atatoa nusu ya mshahara wake ambao ni dola 290,000 kwa wakfu wa Nelson Mandela. Wakfu huo ulianzishwa kwa heshima ya kiongozi wa kwanza kabisa Mwafrika baada ya kuondolewa utawala wa ubaguzi wa rangi. Bwana Ramaphosa, ambaye yeye mwenyewe ni milionea, amesema kuwa ananuia hatua yake itawashinikiza wengine zaidi kufuata mfano wake kuwasaidia watoto kutoka jamii masikini. Nchini Yemen, zaidi ya watu 10,000 wamekufa tangu vita ilipoanza miaka 4 iliyopita, na katika miezi miwili iliyopita watu 250 wamekufa. Watu milioni kadhaa wametawanyika. Umoja wa Mataifa umeita vita hivyo machafuko mabaya kabisa duniani. BBC imepata picha za kuhuzunisha za baadhi ya yale maisha watu wanaendelea nayo kule ambapo wameathirika. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Siku ya furaha na shangwe, muziki na dansa kusherekea harusi ya kimila ya kijana mmoja wa eneo hili. Ali anayegaragara hapa chini aliishi kwa kufanya sherehe kama hizi. Ndugu zake watatu na mtoto wake mdogo Samih, amevaa shati la kijani, walikuja kujiunga na sherehe hizi. Na aliyepiga picha hizi ni mjomba wa bwana harusi Mohamed Al-Musabi.
Watu walikuwa wakicheza dansa na kusherehekea. Zaidi ya watu 150 wakicheza dansa na kucheza michezo, wakifuata mila na desturi za sherehe za Yemen. Na halafu shambulio la ndege linafanyika na kugeuza sherehe hiyo kuwa mauaji ya watu wengi.
Lilikuwa ni shambulio lililofanywa na Saudia kwa ndege. Watu 22 waliuawa hapo hapo, ikiwa ni pamoja na Ali na ndugu zake wawili. Mwanaye Samii alinusurika. Picha utakazoziona hivi punde zinahuzunisha. Hisia zake zinatisha sana. Akiwa hawezi kuelewa hasara iliyotokea, Samii mwenye umri wa miaka 5 hataki kuondoka na kumwacha baba yake. Anafikiria kwa jumla hali ya kutokuwa na matumaini ya vita ya Yemen. Alibakia kamganda baba yake mpaka asubuhi. Baada ya mwezi mmoja, Samih bado yuko katika mshtuko. Mjomba wake anatueleza kitu pekee anachorudia rudia kusema ni kuwa baba yake aliuawa kwa ndege. Vita ya Yemen hivi sasa imo katika mwaka wake wa 4, na mwezi uliopita tu mapigano yameongezeka. Hili ni shambulio la majeshi washirika wa Saudi Arabia dhidi ya jumba la rais wa Wahouthi katikati ya eneo la makazi ya watu, huku waokoaji wakiingia ndani kuwasaidia waliojeruhiwa. Shambulio jingine tena linafanywa. Kimbia, toka nje! Wakazi wanapiga kelele wakihofu kuwa shambulio jingine tena huenda likafuata. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio unaweza kuyasikia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar Kanasi. Karibu tena na hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Rais Trump amevunja mkutano alopanga kufanya na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un mwezi ujao. Katika barua alomtumia Bwana Kim, Rais Trump amesema kuvunja mkutano huo ni hasara kubwa kwa dunia. Watu zaidi ya 10,000 wamekufa nchini Yemen tangu vita ilipoanza miaka 4 iliyopita, na katika miezi miwili iliyopita watu 250 wamekufa. Watu milioni kadhaa wametawanyika. Mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa zinasema watu waliokufa kutokana na ugonjwa wa Ebola ni 22 na sio 27 kama ilivyokuwa imeripotiwa hapo awali. Lakini taarifa za kuwa karibu watu wengine 60 wanadhaniwa kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo magharibi mwa nchi hiyo zinasababisha wasiwasi mkubwa. Mwandishi wetu Ansoi anatuarifu zaidi.
Nyani wa kukausha ama popo yote yauzwa hapa.
Nyama ya wanyamapori huliwa hapa, lakini inahofiwa kuwa baadhi ya wanyama wanaowindwa huenda wakawa na virusi vya Ebola. Hata hivyo, ujumbe huo umekosa kukomesha uuzaji na ulaji wa nyama hiyo. Napenda sana nyama ya pori, asema mama huyu, na sijawahi kuwa mgonjwa kwa kuila tangu utotoni. Mimi sitaacha kuila.
If you don't eat your meat, please send it to me.
Kama huwezi kuila nyama yako, tafadhali nipe mimi, nitaila.
I will eat it.
Ni mtafiti ambaye aligundua Ebola mwaka wa 76. Amehusika na juhudi za kukomesha milipuko yote ya ugonjwa huo hapa. Anasema nyama ya pori huenda ikasababisha maambukizi ya kwanza, lakini mengi husambazwa miongoni mwa watu na wako tayari kuikomesha.
Mais nous pensons que nous gardons les mêmes compétences.
Tuna ujuzi unaofanana wa kupambana na ugonjwa huu mjini hapa kabla haujageuka kuwa janga la kibinadamu kama lililotokea Afrika Magharibi.
Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tangu miaka ya 70 kumekuwa na milipuko 9 ya Ebola pamoja na ile inayoendelea sasa. Katika kisa kibaya zaidi, watu 280 walifariki dunia. Sasa nchi hii ina uzoefu wa kupambana na maradhi hayo.
Tulishangaa kuona maeneo mengi tuliyokwenda walikuwa tayari wameshajipanga, walikuwa na kamati maalum za kupambana na mlipuko. Kinachohitajika sasa ni msaada wa vifaa tu na usafiri.
Usafiri wa ndege ndio unaotumika sana kupeleka wafanyakazi wa afya na bidhaa za hospitali katika maeneo yaliyoathirika. Changamoto hizi za usafiri, hata hivyo, huenda zimechangia milipuko ya awali kutoenea sana. Lakini ongezeko la idadi ya watu wanaoishi mijini sasa huenda ikabadilisha hali hapa. Nchi hii ina uzoefu mkubwa wa kupambana na milipuko ya Ebola na kuikomesha ingali midogo. Hata hivyo, kuna hofu kwamba endapo itafika katika mji huu mkuu wa Kinshasa, itakuwa vigumu sana kupambana nao. Tayari katika mji ambao uko kaskazini kando kando ya mto huu wa Kongo, visa vipya vinapatikana kila uchao katika mlipuko uliofika huko. Mji huu uko katika hali ya tahadhari. Wagonjwa wanatengwa na kutibiwa katika vituo hivi. Watu waliohusiana nao kwa karibu pamoja na wafanyakazi wa afya wanachanjwa. Ansoi, BBC, Kinshasa.
Na kutoka studio zetu za Dar es Salaam naungana naye sasa Nyoshi El Sadat, raia wa Kongo anayeishi Tanzania. Karibu. Kumekuwa na taarifa za kuwa huenda maambukizi ya Ebola yanatokana na aina ya vyakula hasa nyama zinazoliwa kule Kongo, akiwemo nyani. Unasemaje wewe kama raia wa Kongo?
Na siwezi kukubaliana na hiyo kitu, ni kwa sababu nikasema kama ni kwa sababu ya chakula ya pori ile ni uongo sana. Ni kwa sababu mimi najua toka enzi zetu baba zetu babu zetu walikuwa wanatuambia kama tunakula ile cha nyama ya pori tunapasha kabisa kuwa na nguvu kama mwanaume vizuri sana, na nguvu upande wote, iwe wanawake iwe wanaume. Kwa hiyo nikasema Ebola inatokana na cha nyama ya pori haiwezi kuwa kweli, kwa sababu hata manyama kangalia kuku, mangombe pia zinakuja na magonjwa fulani wakaitibisha inaisha, kina watu wanaendelea kula kila siku nyama za ngombe, nyama za kuku. Kwa hiyo akasema kama ni nyama ya pori siwezi kubaliana nayo.
Lakini utakuta kwamba wataalamu wanazungumzia sana kuhusu nyama hii ya nyani, labda ni mapishi ama unafikiria nini, ingawa wewe si mtaalamu?
No, haiwezi kuwa mapishi kwa sababu unaona kwanza nyama ya nyani ikatoka kule pori haiwezi kujwa kama inakuja iko na ile mafuta mafuta iko na kwanza ikatoka kwenye pori wanaikausha vizuri. Wakashe kausha vizuri kabisa kana ile maji nani moto ya nini ya moshi hiyo. Sasa ikakuja kwetu jua nakanta wanaipiga wanaweka kama ni tunguu kama ni nyanya unakula inaleta ladha nzuri. Uko unaona sio ni kitu aseme walikiua kinakaa kimechoka imeoza, baada hapo wanakuja aseme kutumia, hapana. Lakini ni kitu akisha kiua pale pale wanaikausha kabisa na moshi na kwa kabisa vizuri sana, ikakuja huku tunaitumia vizuri sana. Sisi tumeanza kula toka kitambo bana, hatujawahi kuumwa hii Ebola.
Sasa Nyoshi, kwa mfano wewe ukipewa nyama ya nyani sasa hivi ambapo imetajwa kuwa ni mojawapo labda ya mambo ambayo yanasababisha watu kuugua, unaweza kula vizuri tu?
Nakula vizuri kwa sababu nimeizoea nakula toka mimi nimeanza kula, sijawahi kuumwa ile Ebola. Na ikula kwa sababu ni nyama kama zingine. Bana, kama tunasema hii mangombe pia, mangombe makuku tunakula kula manguro, wakati nyingine zikaka zinapata magonjwa baada wanazitibu, lakini watu wanaendelea na kukula na watu iko tu hai.
Kwa hiyo hiyo ni nyama tu ya kawaida kama wengine, labda watu wafikirie kwa sababu ina sura kama ya mtu ama ni na nini ndio watu wasikule. Hapana, ile ni chakula nzuri, tendelea na kukula. Hata nimekuja BBC hapa nalijua kama watanipatia ile nyanya, wameniletea chai, nimekunywa vile vile.
Asante sana. Kwa hiyo ulitarajia kuletewa nyani. Nashukuru.
Nalitarajia hiyo ndio nalikuja haraka haraka, nasema nakuja kabisa kukula nyanya kwa sababu ni nyama nzuri sana, lakini nimekutana chai, sio mubaya, yote nashukuru.
Hayo basi ni maneno ya Nyoshi, lakini si maneno ya BBC. Kwa hiyo hatupigii debe kwamba nyama ya nyani ni nzuri, lakini kwa wanaokula nyama ya nyani wenyewe wanajua uzuri wake. Naam, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Endelea kuwa nasi. Tuna taarifa nyingine kutoka Urusi ambayo inasema bunge la Urusi la Kremlin leo limetilia shaka kutojitokeza kwa mara ya kwanza kwa Yulia Skripal tangu yeye na baba yake kufanya nini kutiliwa sumu inayoathiri neva nchini Uingereza. Bunge limeelezea kutokuwa na uhakika kama kweli kabisa alikuwa akizungumza kwa hiari. Yulia Skripal ambaye alinusurika kifo mwezi Machi katika shambulio ambalo Urusi inalaumiwa, jana alielezea shirika la habari la Reuters kwamba angelipenda kurudi nyumbani Urusi baada ya muda mrefu. Alex Mureithi anatuarifu zaidi.
Baada ya kuhusishwa kwa wiki kadhaa katika mzozo mkubwa wa kidiplomasia, ghafla huyu hapa. Yulia Skripal alikuwa ametiliwa sumu iliyoathiri neva mjini Salisbury tarehe 4 Machi, lakini sasa ana afya kiasi cha kusoma taarifa iliyokuwa imetayarishwa awali.
Мне до сих пор сложно смириться с мыслью, что на нас было совершено подобное нападение.
Bado napata shida ya kuamini kwamba sisi wawili tulishambuliwa kwa njia hii.
Шокирует сам факт использования нервно-паралитического вещества в данной ситуации.
Wazo kwamba sumu inayoathiri neva ilitumika ni jambo la kushtua.
Нам очень повезло, что мы выжили после этого покушения на убийство.
Tuna bahati sana, sote tulinusurika jaribio hili la mauaji.
Процесс выздоровления был медленным и очень болезненным.
Matibabu yangu yaliingia nafsi zetu yalikuwa ya uchungu na kuhuzunisha.
Не хочу вдаваться в детали, расскажу лишь, что лечение было инвазивным и глубоко.
Polisi wanaamini yeye na baba yake walitiliwa sumu ya neva aina ya Novichok ambayo ilitayarishwa Urusi na iliyopakwa katika kitasa cha mlango wa nyumba yao, hali iliyosababisha matukio yasiyo ya kawaida ya Salisbury, huku polisi na wanajeshi wakijitahidi kuidhibiti sumu hiyo. Ni wazi Yulia Skripal ameachwa na kovu shingoni kutokana na mrija wa matibabu.
Моя жизнь была перевернута с ног на голову.
Maisha yangu yamegeuzwa juu chini, huku nijaribu kuyakubali mabadiliko ya uharibifu kimwili na kihisia.
И сейчас я пытаюсь смириться с невероятными изменениями в моей жизни, как физическими, так и эмоциональными.
Ninataka kumsaidia baba yangu hadi amepata nafuu kikamilifu.
Я стараюсь жить сегодняшним днем и хочу помочь моему отцу до его полного выздоровления.
Hatimaye baada ya muda ninatazamia kurudi nyumbani katika nchi yangu.
В дальнейшем я надеюсь вернуться домой в мою страну.
Yulia Skripal alitayarisha taarifa iliyoandikwa kwa mkono ambayo ilitiwa saini kwa Kirusi na vilevile Kiingereza, akitaka kuthibitisha ni maneno yake mwenyewe. Balozi wa Urusi mara kadhaa amedokeza kwamba huenda ikawa amezuiliwa kinyume na matakwa yake.
Я признательна российскому посольству за предложенную помощь.
Ninaushukuru balozi wa Urusi kwa kutoa ahadi za msaada, lakini kwa hivi sasa sina nia ya kuhitaji huduma zao.
Сейчас я не готова и не хочу ею воспользоваться. Как я говорила в предыдущем заявлении, никто не должен и не может говорить за нас, за нас самих.
Pia nataka kurudia nilichokisema katika ripoti yangu ya awali. Hakuna anayezungumza kwa niaba yangu wala baba yangu.
Я хотела еще раз поблагодарить всех людей, оказавших мне помощь и поддержку в этот сложный период.
Ni kwa nafsi zetu wenyewe.
Wakati Yulia Skripal alipokuwa katika hali ya kukosa fahamu, wanadiplomasia kadha walifukuzwa kutoka Uingereza, Marekani na Ulaya. Urusi ilijibu kwa kufanya vivyo hivyo, huku mzozo ukiendelea. Yeye ni raia wa Urusi na kwa sasa haijulikani wataishi wapi tena. Alex Mureithi, BBC.
Na maandalizi ya kombe la dunia yako vipi? Ngoma imeshika kasi huku wachezaji wengi wakiwasili kambini na timu za Afrika kujiandaa. Dayo Yusuf atatueleza matayarisho ya Senegal yako vipi pamoja na habari nyingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar Kanasi. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa kwake Dayo Yusuf na michezo. Dayo.
Asante Mariam. Naam, taarifa zilizotufikia ni kwamba juhudi zinafanywa hivi sasa kumteua kaimu rais wa shirikisho la soka nchini Ghana atayechukua mahala pa Kwesi Nyantakyi. Hii inafuatia madai kwamba Kwesi Nyantakyi amerekodiwa katika video akifanya mashauriano ya biashara ya pesa nyingi akimhusisha rais wa nchi hiyo Nana Akufo-Addo. Nyantakyi alihojiwa kwa muda jana na maafisa wa upelelezi. Ameachiliwa kwa dhamana na hivi sasa na polisi, na wamesema kwamba bado huenda wakamfungulia mashtaka baada ya uchunguzi kukamilika.
Na tuangalie matayarisho ya timu za Afrika yanashika kasi kwa ajili ya kombe la dunia nchini Urusi mwezi ujao. Simba wa Teranga nchini Senegal hawajashiriki kombe la dunia tangu mwaka 2002 walipowapiga Dafrao wa Faransa katika mechi ya ufunguzi na wakawahi kufika robo fainali wakiwa chini ya uongozi wa marehemu Bruno Metsu. Lakini sasa kiungo cha kati wa Stoke City Pape Ndiaye, ambaye anakiongoza kikosi cha Teranga Lions, anasema kwamba wako imara na tayari kabisa kiakili na kimwili, na wameshauri kizazi hiki kuwa kinahitaji kuacha historia ya zamani na kutengeneza historia yao wenyewe. Nahodha wa timu ya Misri na kipa wao Essam Al-Hadri anasema kwamba kikosi chake kitashauriana na kutoa kauli ya pamoja iwapo wafunge katika mwezi huu wa Ramadhani au waakhirishe. Ramadhani hii imeangukia wakati timu zinajiandaa kwa kombe la dunia wakiwa kambini, huku wengine wakiwa mechi za kirafiki. Huu ni mwezi ambapo Waislamu hufunga mchana kutwa bila kula wala kunywa maji, na ulianza tarehe 16 Mei, utamalizika karibu tu kuanza kombe la dunia. Mabingwa hao mara saba wa Afrika wamepangiwa kukutana na Kuwait mwishoni mwa wiki hii katika mechi ya kirafiki na baadaye watakutana na Ubelgiji na Colombia. Siku zote kunakuwa na mvutano juu ya suala hili la kufunga wakati wa mechi, huku uamuzi mara nyingi ukiachiwa wachezaji wenyewe au timu zao kujiamulia. Bodi zinazosimamia michezo haziingilii uamuzi huo. Naam, sasa mashindano ambayo bila shaka kina Salim Kikeke wangefurahia sana kushiriki, nitakueleza ni kwa nini hapo baadaye, lakini tizama hapa ni mashindano ya Kobe. Haya ni mashindano ya kila mwaka ya Zoopolis, ikiwa wanaiga mashindano yale maarufu ya Indianapolis yanayoshirikisha magari 500. Washindani hawa wanne wamepewa majina ya madereva maarufu wa mashindano ya magari kasi: Ed Carpenter, Danny Kirkpatrick, Scott Tucker na wengineo. Ed ndiye aliibuka mshindi na hivyo ina maana kwamba amejinyakulia zawadi nono kabisa, ikiwa ni zawadi ya mlo. Pengine ni miongoni mwa sababu mbili ambazo tulikuwa tunasema Salim angeshiriki, kwamba ni Kobe wanashindana naye na kuna chakula. Mimi ni Dayo Yusuf, nimrudishe kwake sasa Mariam.
Hata sina habari kama Kobe wenyewe wanajua wanafanya mashindano, lakini sasa ndio hivyo. Na tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na katika Facebook unaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ama vile vile Twitter ya BBC. Na hatimaye, wakati mchezo wa mtelezo juu ya maji umeorodheshwa kuwa moja ya michezo ya Olimpiki, huenda ukakabiliwa na mabadiliko makubwa. Aina mpya ya ubao telezi umeundwa wa kutumia mbinu za kama vile ndege hivi. Ubao wenyewe unaitwa foil board, ambao unaruhusu wanaoteleza kuweza kuteleza juu ya mawimbi. Mtelezo huu sio wa kawaida, kwani ni juu ya mawimbi na sio kwa mawimbi. Umeona hiyo Dayo?
Hapo anafanya ghushi kidogo, ametudanganya hapo.
Manake pale hamna maji.
Hapa Kila mmoja anatafuta zile shortcut tu katika michezo, na ndio haya basi wengine wanasema mnaharibu michezo kuweka teknolojia nyingi pale ndani.
Sasa inakuwa vipi hiyo? Manake pale hakuna ile raha ya maji kukuinua na kukushusha,
na ushindani sasa ni wewe mwenyewe, maji ikupeleke ikurudishe.
Haya basi, tunamalizia hapo hapo. Mimi ni Mariam Omar nasema kwa heri.
Na mimi Dayo Yusuf, masalam.